Na katika kisa cha kustajabisha mtazamaji ni kwamba kasisi mwenye umri wa miaka 18 anayedaiwa kumnajisi na kumuua msichana wa miaka 10 katika kijiji cha Kamuombo, kaunti ndogo ya Rangwe, kaunti ya Homabay wiki mbili zilizopita amekamatwa. Kasisi huyo alikamatwa katika maficho yake eneo la Mapera katika kaunti ndogo ya Suna Mashariki. Wanjala alisema mshukiwa ambaye alikuwa amevalia mavazi ya kanisa alikamatwa baada ya wananchi kuwajulisha polisi.
Iko incident.
Wanjala alisema mshukiwa ambaye amekuwa akisakwa na maafisa wa polisi kwa muda wa wiki mbili zilizopita alikimbilia kanisani katika eneo hilo kutafuta hifadhi. Polisi wamedokeza kuwa kasisi huyo alimnajisi na kumuua msichana huyo katika shamba la mahindi katika eneo la Rangwe, kaunti ya Homabay.
Rangwe ambaye mtoto wa 10 years alikuwa defiled na baadaye akawawa, na wanasema huyu kijana ndiye alifanya hiyo kitendo na akatoroka huko Rangwe akakuja akaingia hapa area ya Migori kwa kanisa ya Legio Maria, iko area inaitwa Kuoyo, na askari wameenda wamemkamata huko kanisa ya Kuoyo na anarudishwa huko Rangwe aweze kushtakiwa na hiyo mashtaka ya mauaji.